Mimi naitwa Ali Songoro, ndio mwendeshaji wa mafunzo haya ambayo tunafundisha michezo jumuishi. Kwa mafunzo haya tunalenga kuwawezesha walimu na mbinu za kuwafundisha watoto wenye wana ulemavu na ambao hawana ulemavu katika michezo mashuleni. Baadhi ya michezo ambayo tumefundisha ni basketball, ambayo kuna basketball ya wenye wana ulemavu wa akili na wenye wana ulemavu wa viungo. Volleyball vile vile tumefundisha na football na netball. Katika kila ya michezo hiyo tumefundisha ya pia ya wenye wana ulemavu na ambao hawana ulemavu, kwa sababu lengo ni watoto waweze kucheza michezo jumuishi kwa kujumuika pamoja kwa wakiwa kwenye timu zao za pamoja.
Sawa, umeona mwitikio au mwamko wa walimu umekuwaje?
Mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu walimu wote walioalikwa wamekuja. Tuna walimu 40 kutoka shule 12 katika wilaya ya Iringa, Kilolo na Mufindi, ambazo jumla tuna shule 12 katika mradi huu wa WeCare ambao tunatarajia tukiendelea nao hivyo mpaka itakapofika mwakani tutaweza kuona hizo timu za watoto zikishiriki sasa kwa kikamilifu, kwa sababu tunatarajia baada ya mafunzo walimu sasa waendelee kwa kufundisha watoto shuleni, ikiwemo na usaidizi wa makocha kama mimi ambao tutakuwa tunaendelea na ratiba zetu mashuleni.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini, kuna umuhimu gani wa mafunzo kama haya kwa walimu?
Mafunzo kama haya ni muhimu kwa sababu labda tunaweza tukachukulia kuna mwalimu mwenye anaweza kawa na nia lakini hana ile njia au hana ile mbinu. Kwa hiyo wakiwezeshwa na mafunzo haya anaweza kaanzisha kitu kile kidogo chake shuleni kikawa ni kikubwa, kwa sababu kama tunavyoelewa watoto wenye wana mahitaji maalum wengi wanasahaulika sana katika sekta ya michezo. Japo sasa hivi kuna baadhi wanashiriki mpaka ngazi ya kimataifa ya FEASSSA, lakini bado tunahitaji walimu waweze kuzikuza vipaji hizi ili sasa wapate watoto wenye wana mahitaji maalum wapate nafasi nyingi na ushiriki zaidi katika UMISETA na UMITASHUMTA.
Asante, nikushukuru sana. Lakini pia nizungumze na mwalimu. Mwalimu, nikuombe tuzungumze pamoja juu ya jambo hili. Mwalimu, habari za saizi?
Salama, habari.
Njema. Utajitambulisha majina yako, lakini tuambie umejisikiaje kushiriki mafunzo ya namna hii. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amos Sabai ambaye ni mshiriki wa mafunzo haya. Kwa kiwango changu nimejisikia vizuri na hata walimu wenzangu wamefurahi kushiriki haya mafunzo kwa sababu yanalenga kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo hii katika maeneo ya mashuleni itainua hamasa ya watoto wenye mahitaji maalum kushiriki michezo na wao kuona kwamba hawajatengwa na serikali na jamii husika pamoja na mashirika. Kwa sisi kama walimu ambao tunarudi mashuleni tunakuwa wakufunzi katika michezo ya watoto wenye mahitaji maalum, itaongeza hamasa na kuleta muunganiko wa pamoja kwenye shule.
Sawa, lakini nje na mafunzo inawezekana kuna ishu ya miundombinu. Je, mmefundishwa kuendana na miundombinu iliyopo? Lakini je, kubwa zaidi miundombinu iliyopo inakidhi mahitaji hayo?
Kwa kiwango fulani serikali pamoja na mashirika mbalimbali wameanza kushughulika kwa ajili ya kuweka miundombinu sawa ya watoto wenye mahitaji maalum ambayo inaweza ikawawezesha kwenye masomo pamoja na michezo. Japo inaweza ikawa haijafikia kwa 100%, ila kwa kiwango fulani inaanza kukidhi mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia katika mafunzo haya yanaelekeza pia kuongeza ubunifu ili kuweza kumfanya mtoto mwenye mahitaji maalum aweze kushiriki kwenye shughuli za michezo. Kwa pia kama mwalimu ambaye pia unaenda kuwa mkufunzi, unahitaji kuongeza ubunifu kutokana na mazingira ulionayo ili kumfanya yule mtoto ashiriki michezo.
Sawa, na mwisho, faida ambayo unaiona labda mtoto ambaye atashiriki michezo lakini wakati huo pia anasoma inaweza ikawa kubwa kwa kiwango gani?
Faida ya michezo kwa watoto ipo wazi. Kwanza inamkuza kifikra kwa mtoto au mwenye mahitaji maalum au asiye na mahitaji maalum, inamfanya apanuke kifikra. Pili, inamwezesha kuwakutanisha watoto kutoka sehemu mbalimbali ambapo wanajenga urafiki na mahusiano kuanzia ngazi ya chini. Na tatu, inatoa hamasa ya yule mtoto kutengeneza dira ya maisha yake kwamba anakuwa na uwanja mpana Kwamba naweza sasa nikachagua aidha ninapoenda na elimu, lakini pia nikashika mchezo fulani ambao unaweza ukanibeba kwenye maisha yangu.
Asante, nikushukuru. Lakini pia nizungumze na mwalimu mwingine naye amehamasika kushiriki mafunzo haya. Mwalimu, habari za wakati huu, lakini utajitambulisha majina yako na tueleze tu kwa kifupi kile ambacho umejifunza kutoka hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Akwila. Kwa ufupi ambacho nimejifunza ni juu ya elimu michezo jumuishi, kwamba mtoto ambaye mwenye ulemavu na ambaye hana ulemavu wanaweza kushiriki kwa pamoja kucheza na akahamasika na ikamjenga kifikra na hata kiakili katika michezo.
Unafikiri kwa jinsi ambavyo mahitaji yalivyo, kwa maana ya watoto wenye uhitaji maalum, wanajumuika na watoto wengine shuleni, kushiriki kwenye michezo kama hivi kwao kunaweza kukuletea faida gani?
Kinaweza kuleta manufaa kwa kuwaweka pamoja. Yeah.
Kumekuwa una unyanyapaa kwa watoto wale wanaojiona kamili, lakini kuna wengine hawana uhitaji, wana uhitaji maalum, kwa wao wananyanyapaana wao kwa wao. Nyinyi kama walimu wa michezo mnafanyaje kuwaunganisha pamoja?
Tunawaelimisha. Kifupi tunawaelimisha.
Mnaelimisha kitu gani?
Tunawaelimisha kwamba wale wana usawa. Yaani sisi sote ni binadamu, kwa hiyo tunafaa kuwa pamoja.
Sawa, tumalize na changamoto ya miundombinu au hali ya kimiundombinu ambayo ipo katika maeneo ya shule zetu, hasa maeneo ambako mnatoka. Kwanza utuambie shule ambayo unatoka, miundombinu kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum inawezesha michezo, lakini pili utuambie kama haitoshelezi, ombi lako ni lipi?
Kwenye shule ambayo mimi natoka hakuna watu wenye mahitaji, ila kuna baadhi ya shule ambazo zipo jirani ambazo zina watu hao, ila nafikiri kwa ile shule sijajua sana kama kuna uhitaji sana, lakini miundombinu yake iko vizuri. Tunachoomba ni kwamba hao wawezeshaji waweze kutusaidia kwenye vile vifaa zaidi kulingana na uhitaji wa ile shule.
Sawa, nikushukuru sana. Lakini nje na walimu hao pamoja na wakufunzi, nimepata nafasi pia ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha watu wenye uhitaji maalum au watu wenye ulemavu, lakini yeye atazungumza zaidi faida ya jambo kama hili, kupata elimu, walimu wakapata elimu juu jinsi ambavyo wanaweza wakawasaidia watoto wako wakati huu. Mwenyekiti, habari za saizi, lakini mimi nimekutambulisha hivyo, wewe utajitambulisha vizuri na nafasi yako. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Shaban Shomari, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu hapa Iringa SHIVYAWATA, lakini pia ni mjumbe wa kamati inayoendeleza na kuratibu michezo ya watu wenye ulemavu Tanzania Paralympic Committee. Binafsi ningeweza kusema kwamba kama tunavyofahamu kwamba michezo ni faida sana kwa binadamu na hata sisi watu wenye ulemavu, na pia ni tiba. Nasema tiba kwa sababu mtu mwenye ulemavu anapokuwa anashiriki michezo mbalimbali au mazoezi mbalimbali yanamuwezesha kutoka kwenye movement moja na kufika movement nyingine. Ndio maana unakuta kwamba hata hospitali kuna vitengo maalum vya mazoezi. Vile ni katika kumweka mtu katika utimamu wa mwili na kumwezesha kutoka hali aliyokuwa nayo kwenda kwenye unafuu wa hali nyingine. Binafsi napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa shirika hili la COPE pamoja na chini ya mradi huu wa WE CARE kuweza kuona umuhimu wa kuweza kufundisha walimu kutoka shule mbalimbali michezo ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli ni kitu ambacho nimekipongeza sana, na ningeomba pamoja na mashirika mengine yaweze kuiga mfano kama huu, kwa sababu michezo ya watu wenye ulemavu ina faida kubwa sana. Baada ya kusema uende kituoni kufanya mazoezi, mazoezi unayapata kupitia michezo kulingana na aina gani ya mchezo ambao unashiriki. Na nikizungumza kama mjumbe wa Tanzania Paralympic Committee kwa kusini nyanda za juu, ningeweza kutoa shauri kwa jamii pamoja na wadau mbalimbali wajaribu kuthamini na wao hii michezo jumuishi, na hasa kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu inakuwa ni sehemu mojawapo ya tiba na kutusaidia.
Sawa, tumalize na changamoto ya miundombinu katika mashule mbalimbali.
Baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba miundombinu si rafiki, kumekuwa kuna wengine hawawezi kutembea, lakini shule zimekuwa zina ngazi, hata maeneo ya vyoo, lakini specifically kwenye eneo la viwanja. Je, viwanja vilivyopo baadhi ya shule inaripotiwa kwamba si vizuri. Ombi lako ni lipi hasa kwa serikali ambayo inahusika na miundombinu hiyo? Karibu.
Kwa kweli nashukuru sana kwa hilo. Miundombinu, kuhusu miundombinu ya viwanja kwa baadhi ya shule, kweli miundombinu si rafiki. Na hili kitu ambacho ningeweza kuishauri serikali ni kwamba ijaribu kuangalia pale space ambazo wanatengeneza viwanja vya kuchezea, basi wajaribu kuangalia kwamba vile viwanja vinaweza vikachezewa na aina zote za binadamu. Nasema aina zote nikimaanisha hata watu wenye ulemavu wanakuwa wanaweza wakatumia viwanja hivyo. Kama tulivyoweza kupiga kelele na serikali imesikia, kutengeneza miundombinu ya kuweza kuingia na kutoka, iwe kwenye ofisi iwe kwenye nyumba, sehemu ambazo tunaweza tukatembea, kwamba zisiwe changamoto kwa watu, ziwe rafiki kwa kila mtu, ziwe ni miundombinu jumuishi. Basi ningeweza kuiomba serikali na hili nalo iweze kulichukua kama ni moja ya ajenda ambayo wanaweza waifanyie kazi ili kuondoa hii kero ambayo inatukuta watu wenye ulemavu.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.